Kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Mumias kwa ushirikiano na serikali ya kaunti na wakaazi wa eneo hilo liliandaa zoezi la kupanda miche ili kuboresha mazingira. Eneo hilo limeshuhudia uharibifu wa mazingira kama anavyotueleza Violet Auma.
Uzinduzi huu ulijumuisha wenyeji wa dini ya Kikristo na wale wa dini ya Kiislamu ambapo waliapa kushirikiana kuboresha mazingira. Askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Mumias Joseph Wandera amesema mradi huu ni kati ya miradi mingi wanayonuia kutekeleza katika mipangilio ya kanisa hiyo ya miaka 5 inayoambatana na mazingira.
Lengo la mradi huu ni kuanzisha tree nursery project ambayo kusudi lake ni kwamba tupeane nafasi kwa Wakristo, Waislamu na jamii nzima kujifunza kuhusu kupanda miti. Iliyo hapa ni symbol tu ama kielelezo. Wazo letu ni kwamba mfano huu unaweza kuigwa kwenye jamii, kwenye mashule na kwenye institutions zingine kule nje.
Waziri wa Maji, Mazingira na Mali Asili katika kaunti ya Kakamega Baraza Wangwe aliyehudhuria hafla hiyo ametoa changamoto kwa idara zingine kuiga mfano huo ili kutokomeza kiangazi, akidai uboreshaji wa mazingira ni suala la kila mmoja wetu. Wangwe ametangaza kuwa serikali ya kaunti inadhamiria kupanda miche milioni 3 kila mwaka, ambapo wanalenga kuipanda katika maeneo ya soko, shule na hata makanisa.
Tunataraji kwamba mwaka huu tutapanda zaidi ya milioni 3 ya miche, hii ikilenga sehemu chemichemi, sehemu kama zile degraded hills na hata mashamba ya watu binafsi.
Aidha, ametetea mpango wa serikali ya kaunti kutoza ushuru kwa miti inayokatwa kwenye kaunti hiyo baada ya sheria hiyo kupitishwa, akidai ni wanunuzi pekee ndio watakaobeba mzigo huo.
Ile tuna itakayo attract any tax ni ile that will only be for commercial. So the tax will not go directly kwa mkulima, itakuja kwa mwenye atachukua hizo vitu kuziuza.
Kupitia kwa mradi huu, kanisa hili limetenga sehemu maalum ya waumini wake kupata elimu bora kuhusu utunzaji wa mazingira, akina mama hapa wakijipatia ajira kupitia kwa mradi huu.
Tuligundua kwamba mazingira ni jambo kubwa sana katika eneo hili. Hamna miti. Sugarcane was planted na miti ikakatwa. Kwa hivyo hatuna miti na hiyo inachangia maafa mengi sana. Kwa mfano soil erosion, hamna kuni, na pia mashamba imechoka na inaendelea kupoteza rotuba.
Ni kampeni ambayo imekuwa ikiendelezwa na serikali na mashirika ya kijamii. Hivyo basi kanisa limeingilia kati kuwarai wafuasi wake kupanda miti, na wala sio kupanda miti tu, bali kupanda na kukuza miti ili kuweza kuboresha mazingira wanayoishi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.